Walimu wa kike ni 4 na wa kiume ni 4. Wao ndio walimu ambao tunao. Na katika shule yetu hii hapa wanafunzi wanajitahidi, wanawahi shule vizuri, wanahudhuria masomo yao vizuri, pamoja na changamoto ambazo ziko hapa shuleni. Na changamoto kubwa katika shule yetu ni changamoto ya maji na umbali. Baadhi ya wanafunzi wanatoka mbali, na akitoka huko mbali inabidi abebelee kidumu cha maji, ufagio, vyote anatakiwa abebe ili aweze kukidhi mahitaji yake hapa shuleni. Hivyo vitu lazima abebe. Ili aweze kupikiwa, hivyo vitu lazima abebe. Na katika shule yetu hapa pia tunatoa chakula cha mchana, lakini chakula kinachangiwa na wazazi. Wazazi wa wanachanga, wakifikia kipindi wanavuna pale, wanachangia debe moja kwa mtoto na mahindi, sado moja na shilingi 5,000 kwa ajili ya kulipa mpishi wa shule. Walimu baadhi wanaishi maeneo ya karibu na shule, lakini ni walimu kama wawili watatu ndio wanaishi karibu na maeneo ya shule. Walimu wengine wanatokea mbali kwa Morombo ndio wanakuja huku, lakini nyumba zimekamilika, ziko mbili. Changamoto kubwa ni maji. Na kingine kwa jamii yetu hii ya Maasai hapa, hawako sana kipaumbele, elimu haijaipa kipaumbele sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwashawishi watoto, kwa sababu pia wanakutana na vishawishi vya wazazi nyumbani. Shule haisaidii, shule nini, mbona wale wamesoma lakini hawajafanikiwa, unaona? Kwa hiyo na sisi tuna kazi kubwa ya kuongea na watoto ili kufanyaje? Kuwaondolea hiyo mindset kwamba shule haina faida. Na watoto hawa wana uwezo mzuri. Kwa hiyo wangepata wasimamizi wangeenda mbali. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kupambana na kuwaondolea watoto hiyo hali ya kuambia kwamba shule haina faida. Na uzuri wa mwanafunzi, mwanafunzi ana mwalimu, anamwamini mwalimu wake kuliko nani? Kuliko mzazi. Kwa hiyo ndicho kitu kinachosaidia. Yote kwa yote, hiyo ndio hali halisi ya shule yetu kama nilivyoeleza. Karibuni sana Olemedeye shule ya msingi. Tunawakaribisha na tunawapokea kwa mikono miwili. Kama kuna ambacho mnaona kwamba mnaweza mkatusaidia, tunawakaribisha sana. Karibuni sana, na naomba nikukaribisha sasa uongee na watoto ili waeleze kile ambacho ulikuwa unahitaji kuwaeleza kwa siku ya leo. Karibu sana. Asanteni sana. Hebu jipongezeni, mmeimba vizuri. Karibu sana Mr. Gula.
Watoto hamjambo? Marhaba. Sobai. Sobai. Takwenya. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kufika shule ya hapa ele Olemedeye. Shule ya Olemedeye tumefika. Hii ni siku, mara yetu ni ya pili. Wale waliotuona mara kwanza, lakini hatujakutana na wanafunzi wote. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kutupa fursa hii, na tunamshukuru mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi na walimu wote kwa mapokezi mazuri sana na kuweza kuwaona watoto wazuri. Watoto ni malaika, watoto hawana madhambi, ni watoto ambao wanatafuta elimu ya dunia na ya akhera. Si mnaenda kanisani? Wale wakwenda msikitini, mnaenda msikitini? Mashaallah, ni jambo kubwa sana na jambo zuri sana. Kwa hivyo kwa siku hii ya leo tumekuja hapa kuwatembelea na kuwasalimia watoto. Wengi mliokuwa hapa ni asilimia kubwa ni watoto wa Kimasai. Kwa hiyo ningependa tu nikwambieni kwamba sisi pia tunayo shule Tunawasomesha watoto wa Kimasai, watoto wako karibu 480 na kama nilivyomsikia mwalimu anasema kwamba watoto wa Kimasai wako nyuma sana katika kuweka umbele sana katika elimu ya msingi, ya primary, ya sekondari. Lakini mimi nawaambia watoto wa kwetu kule wa Masai ni kama nyie. Tulianza nao chekechea watoto 33 mwaka 1998. Leo tunao watoto 400 na wanafunzi waliomaliza sio chini ya 200, pengine ni zaidi, ambao wengine wameshakuwa madaktari, wengine ni walimu, wengine kama huyu sasa hivi mheshimiwa ananiambia yuko pale Oldonyo Sambu, ni katibu tarafa, sijui something like that, alikuwa ananieleza, ni msichana. Kuna wengine wamekuwa madaktari, kuna wengine ni walimu ambao wanasomesha hata na shuleni kwetu. Kwa hiyo watoto wenyewe watoto wazuri, mpo tayari kusoma? Au huko hajasema. Mko tayari kusoma? Aha. Kwa hivyo someni, ndio mtaelimika na mtakuwa watoto wazuri. Sawa jamani? Mna walimu wazuri sana, mna walimu 8 ambao wanakuhudumieni watoto 200 na kitu. Sio wengi watoto, ni nyinyi wa kuchukua faida kwa walimu. Musome vizuri, mkae vizuri, muwapende walimu wenu. Mkiwapenda walimu, walimu watakupendeni nyie, kwa sababu kama mzazi, si mnampenda mzazi? Kwa hivyo mpende mzazi na mpende mwalimu. Mwalimu ni pia mzazi wenu, ni sawa? Kwa hivyo mwalimu ameniambia kuhusu habari ya watoto wa Masai. Mimi naamini watoto wa Masai wana akili nzuri sana na wakikusudia wanasoma. Kwa hivyo watoto wazuri nyie, msiache shule, sawa? Msiache dini. Dini ndiyo itakuongoza mahala pema na mtakwenda kwa Mungu peponi, sawa watoto? Kwa hivyo musome dini na msome secular education. Jingine ni kwamba mwalimu amesema watoto wanakaa mbali, nyinyi bado hamkai mbali, sijui, lakini kule shuleni kwetu Mti Mmoja tulipoanza ilikuwa mwanafunzi anayekaa mbali sana ni kilomita 6, lakini alikuwa anakuja asubuhi shuleni na mpaka amemaliza shule. Leo yeye ni engineer, mkandarasi mkubwa pale Arusha. Sorry, yuko Moshi. Kwa hivyo msivunjike moyo. Nani yuko mbali sana mwenye kilomita ngapi? Yupo mwenye kilomita 2, 3, 4? Hamna. Kwa hivyo nyinyi watoto wazuri na mko karibu. Kwa hivyo kama kilomita 1, 2, tembea vizuri, wahi shuleni, mwalimu atafurahi na mshakuwa wakubwa mtaona raha. Kwa sababu gani? Mlihangaika sana wakati udogoni. Sasa mshakuwa wakubwa, mnakuwa mnapata uwezo wa kufanya kazi na mtakuwa mnatembea bila kupata shida yoyote, kwa sababu mtakuwa mmeshapata mazoezi. Jingine ni kwamba watoto zangu, mwalimu anajitahidi sana, walimu wote wanajitahidi, lakini hamna kitu kizuri sana kama zawadi nitakayokupeni leo mimi. Zawadi gani nataka kukupeni? Ni kwamba Mtume Yesu, mnamjua Yesu? Anaitwa nani? Nabii Isa, si ndio? Ndio sio? Yesu si Isa? Nabii Isa ndi Yesu mnavyoita nyie, lakini kwenye Qur'ani anaitwa Nabii Isa ibn Maryam, kwamba Mtume Muhammad alikuwa na tabia nzuri mpaka watu walikuwa wanampenda. Wale walikuwa hawana dini wakati ule, hii dini ya Uislamu na Ukristo hawalikuwa hawajui, lakini walipokuja Mtume watu walimpenda kwa tabia nzuri. Tabia yake ilikuwa ya hali ya juu. Lakini leo nitasema mbili tu. Moja, alikuwa al-amin, yani mwaminifu. Alikuwa nani? Alikuwa mwaminifu na alikuwa as-siddiq, alikuwa mkweli. Yaani sasa hivi mwalimu akikuona umeenda kule, mfano tu ni watoto wazuri sifahamu, lakini kuna mtoto mmoja amekwenda amejificha pale, njoo hapa, umeenda kufanya nini pale? Hapana. Unamwambia bwana, mimi nilienda pale kwenda kupiga Sigara zangu zile. Mwalimu atakwambia, we ni mtoto mzuri, umesema kweli. Kwa hiyo nakusamehe kuanzia leo, lakini kuanzia leo usivute tena. Usivute nini? Sonjo. Sigara, si sawa? Kwa hiyo alikuwa mtume mwaminifu na mkweli. Kwa hiyo leo mnataka muniahidi chini ya mbingu ya Engai. Mnamjua Engai? Wangapi? Haya, mkono chini. Engai wako wangapi? Mmoja. Kwa hiyo huyu Engai mmoja anakutizameni nyie 240 na sisi tuliokuwa hapa anatuona. Kwa hiyo tunachoongea na tunachofanya Mungu anatuona. Kwa hivyo leo niahidi watoto zangu wadogo, nyie watoto wadogo wazuri sana wa malaika nyie, hamna madhambi bado. Labda kama yule alifika miaka 18, 16 ameshajua jua mambo za ajabu ajabu, ataacha. Kwa hiyo leo tunamahidi Mungu kumwambia nini? Sisi tutakuwa wa kweli na tutakuwa waaminifu. Hebu nisikie tena. Mtakuwa wa kweli? Mtakuwa waaminifu? Mwalimu huna kazi sasa. Huna haja kuchukua fimbo wala huna haja tena kuwahoji hoji. Mtoto tu anakuja vizuri darasani anakuambia mwalimu, mimi nina simu hapa hii hapa, lakini shika weka, kwa sababu mzee ameniambia niseme kweli. Hii weka simu, nikimaliza shule utanirudishia. Si sawa? Ai, nani anaficha simu? Hamna nyie watoto wazuri, hamna simu najua. Shule nzuri na watoto ni wazuri. Hiyo ni kubwa sana. Nimuulize mwanafunzi mmoja. Wewe unampenda nani nyumbani? Wewe. Wewe unavaa kofia blue, wewe.
Neema.
Neema, unampenda nani nyumbani sana? Nani?
Wazazi.
Wazazi. Unapenda wazazi? Nani na nani? Baba na mama. Wewe mtoto mzuri sana. Nitakupa zawadi yako mbali tofauti. Umejibu vizuri. Kweli kabisa, kama mnataka pepo ya Mungu, basi wapende wazazi wako, baba na mama. Kwa hiyo ukienda nyumbani, mama akwambia, we Rehema, kalete maji kwenye ndoi. Unaambia haya mama, niko tayari. Unabeba, unaenda unamjazia, unamletea. Baba anakwambia nenda kanunulie mkate. Sijui ni shika hii hela, nenda kanunue mkate. Usichelewe. Uwe mtiifu kwa wazazi wako wawili. Hamna mtu yoyote atakayekudanganya kwamba atakupa pepo. Pepo mtapata chini ya nani? Mama, mama na baba. Kwa hiyo nakuhusieni nyie. Mimi najua nini nakosa leo wakati mimi sina baba, sina mama. Mama yangu ameondoka miaka 4, baba yangu ameondoka miaka 9. Najua nini nachokosa. Nyinyi watoto wangu wote, wajukuu zangu nyinyi wajukuu zangu. Mimi na wajukuu alhamdulillah 13. Kwa hiyo ninyi wote ni majukuu zangu. Kwa hivyo najua nakosa wazazi wangu wawili, nawakosa namna gani? Kwamba sasa sina wa kumsaidia. Sina wa kuniombea. Baba na mama wanakuombea dua, unapata pepo, unapata kheri, unapata baraka duniani. Mimi nimeshafungiwa mlango. Nyinyi Mwenyezi Mungu awaweke wazazi wenu na awape umri mrefu. Semeni amin. Kila aliyekuwa na mzazi akamwangalia wazazi wake. Mnaniahidi hiyo? Kwa hiyo ahadi imekuwa ngapi? Ngapi? Asanteni sana. Basi baada ya kusema haya, nimepata changamoto kubwa sana katika shule yenu, swala la maji. Na muahidi mwalimu, walimu wote na waahidi, nendeni mkafanye mchakato wa kusema kwamba chini ya ardhi tunaweza tukapata maji mita ngapi. Sisi tutakuja tutaichimba hapa na tutawaleteni maji. Lakini kazi ya kufanya survey ni ya kwenu nyinyi. Nendeni kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwelezeni kwamba kuna mzee amekuja hapa, yuko tayari kutuchimbia. Tupatieni wapimaji. Wao watakwenda kwa mkuu wa wilaya, Wakapate barua, wakamlete mtu wa idara ya maji, waje wapime. Wakisema ipo maji chini mita 100, mita 70, sisi tutaleta mashine, tutawachimbieni mpate maji. Sawa watoto? Kwa mtaniombea Mungu, mtaomba Mungu ipatikane maji. Basi fanyeni dua, muombe Mwenyezi Mungu kwamba atupatie sehemu ambayo itapatikana maji, tuchimbe ili hii maji. Tena nawaambia kama itapatikana basi tutawapa watu wote, yani wazazi waje wachote pia, na bila kulipa hela hata senti moja. Mwalimu, hii ni ahadi ambayo uliozungumza iko shida. Pili, tutatembelea nyumbani kwako pale kuangalia zile nyumba. Tunataka nyumba itumike na walimu. Tutafute mbinu ya kuweza hata kukusanya maji kwa muda. Mpaka hapo tukawa tumeshapata habari za kisima ya kuchimba hiyo. Darasa la 7 naamini watakuwa wamefanya vizuri. Muondoe 0, muondoe namba 4, muondoe namba 3, muje at least 1 division 1, division 2. Primary at least mje A na B. C ondoeni. C sio mzuri. Muwe na nini? A na B. Hiyo B ikitakika ni kwa tabu tabu, lakini tutafute A kwanza alafu ya B. C hatutaki. C mnataka? Haya, mwisho kabisa sasa. Watoto zangu, dunia imechafuka, watu wameshughulika na bangi, pombe, dawa kulevya, mambo mengi sana, lakini nyinyi watoto wazuri. Lakini mkisikia fulani anavuta sigara shuleni au ameficha au amekuja na mirungi au amekuja na jambo lolote baya, eleza kwa walimu. Watoto nyie msije mkaharibika, watoto wazuri, muendelee kuwa na uzuri wenu, muweze kupata afya. Na sasa hivi mambo ya ulawiti na kufanya mambo machafu yamezidi, lakini naamini shule hii hamna, na pia naomba kwamba isiwepo, lakini ikijitokeza naomba sana muambie walimu wenu. Mwisho kabisa tuombe amani ya Tanzania yetu. Semeni amin. Bado sijasikia. Nataka tuombe amani ya Tanzania yetu. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu hii siku ya kwenda uchaguzi ipite kwa salama na iwe na amani, upendo na ushirikiano. Tuseme amin wote kwa pamoja. Asante sana, nawatakia kila laheri. Leo nina zawadi yenu, kabla sijaondoka tutawagawanyia watoto wote, mtaondoka na zawadi wote kwenda nyumbani baada ya walimu kutoa ruksa ya kwenda nyumbani. Maana mimi sijui timetable zenu. Mpate chakula cha mchana vizuri, muendelee na masomo yenu, mkae na salama, mkae na mapenzi ya kuwapenda walimu. Walimu pia ni wazazi kama nilivyokuambieni. Kwa hivyo nashukuru sana watoto zangu wote na nawashukuru walimu wote mlionikaribisha. Asanteni sana na kutakieni kila la heri.
Mawaidha yako mazuri, nafikiri watoto wamepata mawaidha mazuri. Mmemjua Mungu sasa eh? Eh? Mmemjua Isa? Mmeambiwa Isa ni nani? Eh? Kazungumziwa pia kwenye Qur'ani. Kwa hiyo ukisikia Muhammad, ukisikia Yesu, wote ni wa na wote wametoka kwa nani? Kwa Mungu. Wametoka kwa nani?
Enga hii.
Si mmesema Engai ni mmoja? Eh? Huyo ndiye aliyewatuma hao. Kamtuma Yesu, kamtuma na nani? Na Muhammad kuja kutongoza katika njia iliyo nyooka. Sawa eh? Ndicho alichokuwa anamaanisha hapa. Kwa sasa tutakwenda kwenye ratiba ya zawadi kama alivyosema. Sasa amesema waletea zawadi eh? Tutakwenda kwenye zawadi ili tuwahi kuingia madarasani.